Oh my God.
Sitegemee mjadala katika hili. Tabia, mwenendo waliokuwa wakienenda pale ofisini ndio sababu pekee iliyonishawishi kumrejesha tena aweze kuikaimu nafasi hii.
Lakini bosi, mbona pale kazini tuko wafanyakazi wengi ambao wengi wake wamemzidi elimu hata yeye. Sasa kwa nini unamng'ang'ania yeye?
Na bosi, yeye ndo aliyoandika barua na kuacha kazi. Sasa kwa kawaida mtu kama huyu huenda akawa amepata kazi sehemu nyingine na ina maslahi zaidi. Sasa unahisi bosi unaweza tukafanikiwa kumrejesha?
Please. Kama nilivyotangulia kusema, tegemee mjadala wala kushauriwa jambo lolote katika hili. Ninawafahamu wafanyakazi wote wa kampuni yangu, ninamfahamu kila mmoja kwa tabia yake, ninamfahamu kila mmoja kwa nafasi anayoitumikia. Nilikuwa namtegemea katika nafasi hii, ndio hivyo tena, hatuko naye. Na mtu pekee anaweza kufanya kazi hii ni Mudi, ambaye anaweza kufanya katika kiwango kile ambacho mimi nataka. Sasa sio ni sababu ya kubishana. Tekelezeni kama ambavyo nimeelekeza. Thank you. Good day.
Wewe ndio hivyo anti. Nikasema kwa kuwa nimekususa muda mrefu, acha nije. Na wewe ni mtu maarufu sana, Alwata ni mji huu. Nikasema swala letu huenda ukatusaidia. Kwa hiyo tumekuja anti.
Yaani kijana mbaya wewe. Tangia uoe na nyumbani kwangu umekata mguu kabisa. Anti yangu kule kukutana naye katika misiba na kwenye sherehe. Yaani hata kusema siku moja umlete nyumbani kwangu aje akanitembelee, hutaki kulifanya hivyo. Mbona unakuwa mbaya wewe?
Kwa hilo hapo shangazi, ningependa nimtetee. Sasa hivi hiyo majukumu yamekuwa mengi sana, tuko busy sana kazini.
Ni kweli, ni kweli.
Umeona? Kwa hiyo ukipata muda wa kupumzika siku ya Jumapili unazima mpaka simu. Unatakiwa ulale tu, yani hata mtu utamani hata mtu aje kugongea mlango hivi. Utaki hata ni yani ndio hivyo shangazi.
Yaani nyinyi kesi ya nyani mumpelekee ngedere.
Hamna shangazi.
Lakini sawa, mimi tatizo lenu nimeshalisikia.
Ndio.
Na mimi nitajaribu kufuatilia hili swala. Na kama nikisikia taarifa yoyote kuhusu huyu kijana nitakujulisheni. Wala msiwe na shaka.
Sawa, haina taabu shangazi.
Na wala msiwe na hofu. Tupo pamoja kwa hilo.
Sawa shangazi. Na sasa na sisi tunaomba ruksa.
Mimi nashukuru kwa kuja kunitembelea kwa siku ya leo. Na karibuni sana.
Nashukuru sana.
Asante sana. Ngoja tukafanye majukumu mengine tena.
Sawa. Karibuni sana.
Haya anti.
Haya haya. Mungu akipenda.
Wewe tena umletee tena anti yangu aje anione. Tena sio mpaka upate matatizo mengine tena. Uanze tena ndo kunikumbuka.
Anti usio kwa mimi namleta.
Haya, karibu.
Atakuja usio.
Haya, karibu.
Mohamed, afadhali nimekuona. Hivi ni kweli umeamua kabisa kuacha kazi?
Kipi usichoamini?
Unajua zile barua zako ulizonipa sijazifikisha kabisa. Maana hata siamini. Nikasema nikae nikuulize vizuri. Huenda umeshawishiwa au haukuwa sawa pindi unatoa maamuzi.
Hakuna mtu yote aliyonishawishi mimi. Sijashawishiwa na mtu. Haya ni maamuzi yangu tu. Mimi na mke wangu tumekaa tukajadili kuhusiana na mambo ya kazi zetu. Nikaona bora niachie kazi ili tuweze kufanya, tupate muda mzuri wa kuweza kupanga mipango yetu. Kwa hiyo sasa hivi nipo free kwa kuweza kufanya mipango yangu. Kwa hiyo sina haja tena kufanya kazi zenu. Sasa hivi nipo free.
Hapana. Sidhani kama hicho kushauri mkeo kipo sawa. Kaa na utafakari kwa kina.
Asante sana kwa ushauri wako, lakini tambua kazi yenu ni sawa sawa na matapishi. Nikishayatoa hayawezi tena kurudi kinywani kwangu. Asante sana.
Da, Shani, nilikuamini sana, nilikupenda na kukuheshimu kuliko hata mama yangu mzazi. Kumbe hukuwa na nia njema na mimi hata kidogo. Tazama leo nadhalilika na kunyanyasika peke yangu. Umechukua pesa zote na kunikimbia. Natamani kurudi kazini, lakini nimeacha kazi kwa kejeli sana. Sidhani kama kuna mtu atakayenielewa. Ah, Shani, Shani, hapana, wacha tunipambane na hali yangu.
Ehe, hebu niambie, umefikia wapi suala tulilozungumza?
Sio kama nimedharau mama mdogo, natamani sana kwenda kumwona mama yangu, lakini najiuliza nitaanzaje? Mama ambaye alifanya makubwa sana kwa ajili yangu, alijitoa muhanga kwa ajili yangu, lakini nikarubuniwa. Sikumpa thamani kabisa mama yangu, nikamjali na kumthamini mke wangu na kumpuuza kabisa mama yangu, wakati mama ndo anastahiki heshima ile na thamani ile. Nikikatiza katikati za watu najiona kama mnyama. Sijui nianzie wapi mdogo, najihisi nimebeba mzigo mzito sana kichwani kwangu yani.
Baraka, haya yote yanayokukuta ni kwa sababu ya chozi la mama. Mama yako hakuondoka nyumbani kwa ridhaa yake mwenyewe, bali uchungu, maumivu uliompatia wewe na mke wako ndicho kilichopelekea mama yako aondoke kijijini. Mara nyingi sana uliletewa salamu kwa mama yako ni mgonjwa nyumbani, lakini wewe hukuchukua hatua yoyote ile. Jibu lako ulikuwa ukilitoa kwamba uko bize, mara umebana na kazi. Unadhani bila mama yako mzazi wa kazi ungepatia wapi wewe? Mara baada ya kumaliza chuo uliumwa sana Baraka. Mama yako alilazimika kukutolea figo, lakini madaktari hawakumshauri kutokana na hali yake aliyokuwa nayo. Mama yako lakini huyo huyo alijua kwamba umuhimu wako mwanawe upo kitu gani. Aliwaomba sana madaktari ili wamruhusu kutoa figo ili kunusuru maisha yako na kulinda nafasi yako ya ajira. Mara baada ya kutuma maombi ya kazi iliyotakiwa wewe siku chache mbele ulipoti kazini. Yote nadhani unakumbuka. Madaktari hawakusita kumkubalia mama yako. Walimpa masharti kibao. Naye mama yako wala hakuona hasara kukubali, akiamini kwamba utaweza kuyamudu masharti aliyopewa kutokana na uwezo utakaokuwa nao baada ya wewe tu ya kuanza kazi.
Halo mama.
Naam. Sawa mama, nipe muda kidogo nitakujulisha sasa hivi. Yeah.
Yes baby.
Nilikuwa naomba uniazime kiasi kidogo cha pesa katika kile nilichokupatia kwa ajili ya biashara, nimtumie mama kidogo na matatizo.
Mume wangu, hivi uko sawa kweli? Pesa za biashara tayari zipo kwenye mahesabu, nitengue mahesabu kwa sababu ya mama? Hicho kitu hakiwezekani. Mwambie awe mvumilivu, pesa itakapopatikana atatumiwa.
Halo mama. Basi mama, nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Nivumilie katika siku mbili tatu hizi nitakutumia. Ndio. Haya, asante mama.
Najiona ni mtu mwenye mzigo mzito wa madhambi. Nahisi dunia yote inaona kituko kwa kutokuitambua thamani ya mama.
Pole sana Baraka, ila mshukuru Mungu kwa kuwa umetambua makosa yako mapema, hujachelewa. Mama yako yupo kijijini, hali yake mbaya sana. Unachotakiwa kwenda kumwangukia mama yako na kumtaka msamaha kwa yale yote yaliyotokea. Ingawaje mama yako hakuwahi kutoa neno lolote baya dhidi yako, lakini kuumia na kunung'unika kwake moyoni ndipo kunapokugharimu kuwa wewe ndiye chanzo cha yote. Mungu hawezi kuwa radhi na wewe kama mama yako ataendelea kudondosha chozi lenye manung'uniko na kuumia kwa sababu yako wewe. Na kila mama anapodondosha chozi lenye manung'uniko kwa sababu yako, ndipo unavyozidi kuharibikiwa. Na unaweza ukakuta hata gari ulokopo nalo linapotea ama kuliuza bila mwenyewe kujua. Baraka, fanya haraka ukatafute radhi ya mama na umfute machozi anayodondosha kila kuitwapo leo kwa ajili yako.
Sawa mdogo, nakuelewa.
Sawa, nakuomba fanya hivyo.
Asante sana kaka, Mwenyezi Mungu akuzidishie, maana ni vijana wachache wenye moyo kama wako. Tumesimama muda mrefu sana pale, kila gari inatupita tu. Kwa kweli Mwenyezi Mungu akuzidishie na kukuongoza pia.
Yaani wewe acha tu. Hata mimi mwenyewe siamini, kweli ni watu wachache. Maana yake mimi nilichokuja kushangaa, jirani yetu mwenyewe alivyotupita kama hatujui.
Hivi kweli shoga yangu, wewe unalalamika nini jirani yako? Unaweza ukawa na mtoto alikuzaa na asikuthamini. Mfano yule jirani yangu pale Bi Mwamvita. Kaka vipi?
Kaka vipi?
Safi. Hamna tatizo.
Nasikia huko mjini ana mtoto wake, ana majumba, ana magari, lakini huu ni mwezi wa 6 sasa. Yule mama anaumwa, anashindwa kutibiwa kwa 500,000 tu.
We. Mwenyezi Mungu atuepushe na vizazi vyetu.
Amina inshallah.
Yaani kweli mtoto kabisa unakaa unakula chakula kinakuingia tumboni ikiwa mzazi wako yupo kitandani. Tena mama yako amekuzaa.
Acha tu shoga yangu.
Au pesa ngapi ametupa?
Wala fikiri mama yake alihangaika naye vipi.
Hey, kaka. Samahani kakaangu, tunaomba utushushe tu hapo tumeshafika.
Tumeshafika kaka, hapo hapo.
Maongezi shoga yangu, maongezi yamezidi mpaka tunasahau tulipofikia.
Asante, Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Mungu akujalie kaka. Haya haya.
Unaweza ukawa na mtoto alikuzaa na asikuthamini. Mfano yule jirani yangu pale Bi Mwamvita. Nasikia huko mjini ana mtoto wake, ana majumba, ana magari, lakini huu ni mwezi wa 6 sasa. Yule mama anaumwa, anashindwa kutibiwa kwa 500,000 tu.
We.
Leo nimeamini asifunzwe na mama ya usifunzwe na ulimwengu. Ulimwengu ushanifunza na kuniadhibu mama yangu. Kila nikifanyacho mimi hakina thamani kwako. Mama niliyemthamini na kumpenda amenikimbia. Ulimwengu mzima unanicheka mimi na kunidharau. Kila hatua nifanyayo mimi, Mwenyezi Mungu na malaika zake wananilaani mama yangu kwa kukosa radhi zako mama yangu. Mama, sikujua kama thamani ya pepo ya duniani ni wewe mama. Naomba unisamehe mama yangu. Usiponipa msamaha wako mama yangu nitaangamia. Naomba unisamehe mama yangu kwa yote niliyokufanyia mama yangu, kukudharau na kukunyanyasa mama yangu, naomba unisamehe. Hakika mama, usiponisamehe mama nitaangamia mwanao. Tafadhali mama yangu, naomba utamke japo neno moja mama, unisamehe ili nipate radhi za Mwenyezi Mungu mama yangu. Mama, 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 tena nani mama? Mama, nahitaji msamaha wako mwanao. Mama, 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 amka mama, mama amka. Mama, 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 nisamehe. Mama, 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 naangamia. Mama, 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 amka. Mama, mama.
Ina maana huyu ndio mliokuwa mnamtafuta?
Ya, shangazi. Ni yeye huyo. Vipi, mnamfahamu?
Namfahamu vizuri sana. Mnakumbuka hata siku ile ya mwisho mlivyotoka pale?
Ya, nakumbuka.
Basi naye muda si mrefu naye alifika. Tatizo la kutokujua kuwa ndiye yeye tu ambaye mlikuwa mnamtafuta. Na maana hata lile jina ambalo mlikuwa mmenitajia silo mimi nalolifahamu. Mimi huyu namfahamu kama Baraka.
Shangazi, mi naona ungetupeleka tu kwa huyu mtu, sababu sisi tuna mambo naye muhimu sana.
Sana, sana.
Sidhani kama mnaweza mkazungumza naye kitu chochote akakueleweni, au mnaweza kupanga naye jambo lolote lile. Mimi niwashauri jambo. Kama mnamtafuta huyu kwa ajili ya mipango yenu ya kiofisi, ni heri mkaachana naye, mkatafuta kijana yoyote, lakini sio Baraka.
Unamaanisha nini shangazi?
Na mbona tukuelewi?
Mtanielewa tu.